Baba Raila Amolo Odinga, tunakupenda sana, lakini mahali umeingia hapo, mahali umeweka kiatu, mimi nakwambia for free, niko ground, niko ground.
Wafuasi wote wametoroka.
Mahali umeweka kiatu, ground ni mbaya. My baba Raila Odinga, ground ni mbaya. Mimi nataka niseme nchi yetu ya Kenya, venye baba alisema akiwa Mombasa, watu waheshimu katiba. Na nataka niambie huyo mkubwa wa maskara anaitwa nani? Kanja, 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 shame on you, shame on you. Huwezi enda kuongea kwa mkutano ya siasa. Kama unataka siasa, weka hizo mawe chini, weka kofia chini, weka bunduki chini, kuja upambane na Nuru Okanga. Na ndio nilisema polisi TikTok mtoke.
Waende kabisa.
Sai nimefunga TikTok ngapi za polisi?
Tatu. Lazima waende.
Tuko na ile image yetu tunatuma ya machozi kaka kaka, ukituma mara tatu inapuliwa down.
Ana kabisa.
Nimefunga ngapi?
Tatu.
Kanja. Watu walinipigia simu ati polisi mwingine ananiandikia paragraph kubwa kwa simu yangu. Matako yako.
Hauna masaa ya kusoma.
Sina masaa ya kusoma na sijui kusoma na sijaenda shule kutafuta akili, nimeenda kutafuta document.
Kweli.
Akili niko nayo
Na ulipata.
Shughuli uko nayo, ulizaliwa nayo.
na nilipata document niko nazo. So Kanja, toka TikTok. Ukiendelea kuwa TikTok, wallahi wewe Kanja, wewe utaona ile kitu yenye hujaiona kwa maisha yako. Ruto umekuwa Mount Kenya bwana. Mimi ndio Nuru Okanga naongea. Mimi naongea kama nakuja kushikwa nitashikwa kwa ukweli. Kanja atoke kwa siasa. Ukitaka siasa Kanja resign, kuja kwa siasa. Huyu mkubwa wa jeshi anaitwa nani?
Kahiriri.
Hairiri, Kairiri
Kahiriri. Irene ukipenda.
ama Irene. Tafadhali Irene, Irene toka, toka, toka kwa siasa. Hapo wanajeshi tangu independent hatujaona mwanajeshi anakuja kuongea mambo ya siasa. Wacha kupaka wanajeshi matopi. Na mimi nataka nishukuru wanajeshi wengi mmenipigia saa hii. Kuna watu wa kabila ngapi ziko na shida? Mkamba, Mkisii, Mluya, Mjaluo. Makosa kidogo nyumbani, makosa kidogo nyumbani.
Na wanasema kwa serikali.
Na wanasema wako kwa serikali na watu wote wanafutwa kazi. Mudavadi tumbo kubwa akahapo, Wetangula na kukonda kwake ako hapo. Sasa nyinyi Waluya, wewe Mudavadi na Wetangula, mbona msisaidie venye Natembeya anasema lazima pia mkubwa wa wanajeshi atoke Western? Mbona tu ni Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya? Kwani hao watu wa Mount Kenya ndio wamesoma sana ama sisi hatujasoma? Mimi nataka niseme watu wa Mount Kenya tunawapenda, lakini Kanja, Hairiri ama Irene, mumeangusha Kenya kabisa. Amerika, hata president akiongea Amerika, huwezi ona mwanajeshi anapiga saluti. Wanakaa chini wanatulia na hawawezi piga makofi. Hapa Kenya tuko na tabia ya ujinga sana. Nataka nimalizie kusema hivi, ndio nipee songa songa. Nataka niambie vijana wangapi hii Kenya, vijana wawili, muache siasa ya ukabila. Mtu wa kwanza, unajua Gaucho alipigwa Eldoret jana? Do you know? Bwana, vitu zinaonyeshwa nje kwa kamera na nje ya kamera ni tofauti.
Kweli.
Alipigwa
Na vile tulionyesha akikaribishwa.
jana Gaucho alika after mkutano bwana, karibu aliacha hata kiatu
Gaucho pigwe tu, anakula peke yake,
kule Eldoret, sio Kisumu, kule Eldoret.
Kama mkale.
anakula peke yake.
Mimi leo sa alikuwa huko Friday, alikimbizwa after mkutano. Gaucho, wacha siasa ya kugonganisha watu.
Na ule kijana anaitwa Alan.
Sisi Waluya na Wajaluo hatujai pigana, tumekaa mashemeji hapo.
Kweli kweli.